Ninasema wewe ni muweza yote, neno lako ni ukweli. Baba, nimesimama mbele ya madhabahu, nimekuja kunena neno lako Jehova. Naomba nguvu zako, naomba Roho wako Mtakatifu, nisifanye kama vile nimezoea, nisifanye kulingana na mwili, bali nifanye kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Ile neno nitaongea siku ya leo, hiyo imetokana na kwako Jehova. Nipe nguvu mpya, hata wakati ninaenda kuongelesha watu wako, watoto wako Jehova, nipe neema, nipe neema mbele zako. Hawa watu wako ninawaombea waweze kushika ile neno tutahubiri siku ya leo, na ukifanya hivyo Jehova, tutakushukuru na tuseme ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na atakuamini. Amen. Ningeomba tusome neno la Mungu. Luka 7 verse 47. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tu tuongelee ile tulianza nayo asubuhi about agape love. Sijui agape love ni word ya Greek, ina mean the love of God. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu ndio nitaendelea siku ya leo. Hata Mwaura aliongea, lakini nilisema hiyo ndio neno Mungu alikuwa ametumana siku ya leo about upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni nini siku ya leo? Ningetaka tusome Luka 7 verse 47. Ningeomba mtu mmoja anisomee.
Luka Mtakatifu 7 mstari wa 47, na nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana, lakini asamehewe kidogo, huyo hupenda kidogo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tukianzia, amen. Asubuhi tukianzia nilisema tuombe msamaha kwa Mungu. Hii neno linatuambia yule amesamehewa ni yule
Inasema kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi.
Amen.
Amen.
Ati amesamehewa yule dhambi zake ni mingi, na yule amesamehewa kidogo ni yule tu ni kidogo. Kwa hivyo vile utajipeana siku, tumejipeana siku ya leo, tumefungua roho zetu, tunajua dhambi zetu ni mingi mbele za Mungu, lakini tumeomba msamaha siku ya leo. Hivyo ndio Mungu anasemanga, anapendezwa na wale wanatubu dhambi zao. Usione mwingine dhambi za mwingine, lakini we jiangalie, jiangalie na kioo, ujue dhambi zako zikoaje. Vile utatubu dhambi zako zikiwa mingi, hivyo ndio Mungu atakusamehe mingi. Lakini kama umesema tu kidogo, hivyo Mungu ndio vile atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neno inanipeanga nguvu. Ninaona kama wazazi, watoto wetu tunaweza wapea kila kitu juu ni watoto wetu, lakini naye Mungu anauliza, naye na niye baba ya mababa wote, niye baba ya wazazi wote, niye baba ya watoto wote, atakufanyia nini? Kwa hivyo upendo wa Mungu ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo siku ya leo ningewaomba vile tunapenda watoto, kama unapenda mtoto wako, hata akikuitisha nini, unahakikishanga hata kama unamwambia hata kama si leo nitakubaia, nitakubaia tu. Unajaribu, unatafuta hiyo kitu, unapea mtoto wako. Na naye Mungu akiwa juu mbinguni, tukimuomba, tukitubu dhambi zetu vile tumemuomba, yeye anafanyanga hivyo. Kwa hivyo ni vile tutajipeana kwa Mungu mbele zake, tutatubu dhambi zetu mbele za Mungu, tumwambie Mungu, tunataka utufanyie hivi, tunataka utufanyie hivi, tunataka utubebee mizigo yetu, tunataka Na hii imetulemea, tunapeleka mbele za Mungu, naye Mungu atatuonyesha upendo wake juu na yeye tumemuonyesha upendo. Lakini Mungu hawezi kukupenda kama wewe humpendi. Tuseme kama unaambiwa ufanye kazi ya Mungu lakini huwezi fanya, lakini unasema Mungu akuonekanie, hata akuonekania. Hiyo neno inanipea nguvu. Ninaona vile napenda Dennis wangu ama ninapenda Alpha, Mungu ananipenda zaidi kuliko na vile naweza wafanyia hao watoto. Kwa hivyo hata nyinyi ningewaomba, vile mnapenda watoto wenu, pendeni Mungu zaidi ya hivyo mnapenda watoto wenu. Hivyo mnapenda familia zenu, pendeni Mungu zaidi ya hivyo mnapenda familia zenu, naye Mungu ataonekana. Naye Mungu anasema wale wanamtafutanga, mkimtafuta mchana ataonekana, mkimtafuta asubuhi ataonekana, mkitafuta jioni atapatikana, mkimtafuta kila wakati huyu Mungu atapatikana. Ni sisi tumenyamaza, ni sisi tumetulia, ni sisi tumefika kono nakata. Mimi ni mtu wa mlima, zingine zinakataa kukoja. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amkeni mahali mliko, tutafute Mungu. Huyu Mungu ni wa msamaha mkubwa. Vile tutamwambia, vile tutatubu, hivyo ndivyo Mungu atafanya. Yeye upendo wake, hiyo agape love, anakupenda na roho yake yote. Hajakwambia hutapitia, kupitia utapitia. Hajakwambia hakuna milima, milima itakuwa, mabonde itakuwa, miteremko itakuwa, mambo mingi itatokea, lakini upendo wake haitakuacha. Sisi ndio tunachanga Mungu, lakini Mungu hatatuacha. Vile tu tutafungua roho zetu, tutubu dhambi zetu, tumwambie tukomboe, tumwambie usiogope kusema dhambi zako. Anafurahi wakati tunatubu dhambi zetu. Unamwambia hii na hii na hii na hii nimefanya, na yeye ni Mungu mwenye rehema nyingi. Vile tumemwambia ndivyo anafanyanga. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ningeomba unisomee Ephesians 2 verse 4.
Waefeso 2 mstari wa 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda.
Amen.
Amen. Niendelee.
Ngoja kidogo. Niyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia aje? Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia yeye ni mwenye rehema zote. Anatupenda na upendo mkuu. Kwa hivyo vile utaambia Mungu hivyo ndivyo atafanya. Anaangalianga tu roho yako imekaaje. Vile neno la Mungu linasema, unatenda kulingana na neno la Mungu ama tu ni maombi tu, unataka Mungu akutendee, lakini vile neno la Mungu limekwambia huwezi fanya kama neno, lakini unataka Mungu akupende, unataka Mungu akupende na upendo wake mkuu. Hawezi kukupenda kama hatuwezi fanya kulingana na vile neno la Mungu limeandikwa. Kwa hivyo Mungu ni mwenye rehema zote, bali tufanye kulingana na neno, na tukifanya kulingana na neno, yeye upendo wake ni mkuu. Atakupenda, atakufadhi, atakufanyia mambo makuu ukimpenda na roho yako yote. Kwa hivyo ningeomba siku ya leo tufanyie kazi roho zetu, ili Mungu aweze kutembea nasi, ili Mungu aweze kutupenda zaidi, ili Mungu aweze kutufanyia mambo makuu. Ni lazima tumpende na roho zetu zote. Kwa hivyo siku ya leo ningewaomba wamama, wanaume, wanalika, watoto, tupendeni Mungu na roho zetu zote. Wacha kusema nitafanya juu mwingine anafanya. Wacha kuangalia mwingine, wacha kuangalia bwana yako, wacha kuangalia mke wako, wacha kuangalia watoto wako. Wewe ndiye Mungu amekuita, mtafute na yeye atapatikana. Yeye ni mwenye rehema na ako na upendo mkuu. Kwa hivyo tukimpenda, tukimtafuta, hakuna wakati tutaibika, bali Upendo wake utakuwa mwingi katika maisha yetu. Kwa hivyo tufungue tu roho zetu, ujiangalie, ujiulize, ni wapi Mungu sitembei kama mapenzi yako, sifanyi kama mapenzi yako, siombi kulingana na neno lako. Yesu, ninataka kufanyiwa, lakini hivyo neno limeandikwa, sifanyi hivyo. Ni lazima ufanye vile Mungu amesema. Kama amesema uwe na msamaha, ni lazima usamehe mwingine. Kama amesema usaidie neighbor yako, hivyo ndio inatakikana. Hata kama msikiani na neighbor yako, hata kama ako kwa shida, we ndiwe Mungu anaangalia. Si watu watoke na uko nje na karibu uko na msaada wa hiyo neighbor yako. Mungu anasema ni wa rehema nyingi. Ukisaidia neighbor yako, ukisaidia huyo mwingine, ukiangalia huyo mwingine ako na mashida, naye Mungu ataonekana. Neno la Mungu linatuambia Mungu ni upendo, na ukionyesha mwingine upendo, Mungu na yeye ataonekana. Kuna neno linasemanga hata tukiomba, hata tukiprofet, hata tuimbe ama tufanye nini, na ndani yetu hakuna upendo, hiyo ni kazi bure. Hata tukihubiri na hatuna upendo, hiyo ni kazi bure. Hata tukinena na lugha na hatuna upendo, hiyo ni kazi ya bure. Kwa hivyo neno la Mungu, ile jambo kubwa sana katika maisha yetu, maisha ya Mungu ni upendo. Kwa hivyo ningeomba kanisa la Mungu tujaze upendo. Ukiona huyo mwingine unaona ni sister yako, ukiona huyo mwingine unaona ni brother yako, ukiona huyo mtoto mwingine unaona ni kama mtoto wako. Kwa hivyo kanisa la Mungu kujae upendo. Hata mkifanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu ni mingi. Usione anafanya unasikia wivu. Kazi ya Mungu ni mingi. Furahia. Kama ni kuosha anaosha, mtie nguvu. Kama ni intercessor, ombeni kabisa. Kama ni kuhubiri, muhubiri kabisa. Kama ni Bible study, mfundize kabisa. Kama ni kupraise, wacha kugoja uambiwe. Ama unasema sitakuja mapema juu sitaki kuongoza, juu sitaki kubaki. Wewe ndiye Mungu amekuita na amekuweka hapo kwa sababu penda Mungu. Hata masaa utaambiwa vile utakuwa unakuja kupraise, hata masaa utaambiwa vile utakuwa unakuja kuabudu, hata hakuna masaa utaambiwa siku ya leo ni kufanya hii, ni kufanya hii. Utakuwa unasikia uko na mzigo inakusukuma hata kufika nyumba ya Mungu. Hata ukichelewa unasikia ni kama nimekosea kabisa. Lakini kama huna mzigo wa Mungu ndani yako ama huna upendo wa Mungu ndani yako, hata kanisa unakuja tu, sio kanisa zinaenda. Wengine umeona wakiwa kwa plot wanaenda kanisani ama ni Jumapili. Lakini hata ukikuja tu kwa barabara, hata ukipata kitu unaweza simama kuiangalia. Juu una mzigo wa Mungu, juu una upendo wa Mungu. Lakini kama kuna kitu iko ndani yako inakusukuma, hata kwa barabara ni kama utakuja pia. Hata ukiona gari ikisimama simama kwa barabara, unasikia umefinyika, roho yako iko na una amani. Lakini kama hatuna upendo wa Mungu, tutakuwa tu tunakuja tu kama kawaida. Tutakuwa kama wasirika wa kawaida, tutakuwa wamama wa kawaida, tutakuwa wazee wa kawaida, tutakuwa wanalika wa kawaida. Lakini ningeomba siku ya leo upendo wa Mungu uwe mwingi ndani yetu. Tukifanya kazi ya Mungu, upendo wa Mungu uwe mwingi sana. Juu neno la Mungu limetuambia yeye ni mwenye rehema nyingi, yeye ako na upendo mkuu. Ni vile tu tutamtafuta, vile umeamua kumtafuta. Usifanye juu Pastor Mercy amesema, usifanye juu Reverend amesema, usifanye juu wengine wanafanya, lakini ufanye kutokana kwa roho yako, na hakuna kitu itakufunga. Utakuwa unajipanga hata usiku, labda uchelewe, ukijipanga ukijua Sunday nitaenda church mapema, Sunday nina mahali ninaenda, Sunday ninaenda kuhubiri, Sunday ninaenda kusifu Mungu, Sunday ninaenda kuabudu Mungu, Sunday ninaenda kufanyia Mungu kazi. Hiyo upendo ukiifanyiza kazi, hakuna Mungu mtu atakwambia ufanyie mtu Mungu kazi. Kwa hivyo ningeomba siku ya leo, hebu tuombe roho, rehema za Mungu ziwe mingi ndani yetu, upendo wa Mungu uwe mkuu mwingi ndani yetu. Juu tukiwa na upendo wa Mungu na tukifanya kulingana na mapenzi ya Mungu, kazi ya Mungu itakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Amen. Ningeomba tusome Romans 8 verse 38 mpaka verse 39.
Cha Warumi 8 mstari wa 38 mpaka ule wa 39. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo, 39, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Neno la Mungu linatuambia Warumi 8 verse 38, kama nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo. Verse 39, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote chote hakitaweza kukutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno kuna wimbo inaimbanga, kitu gani itanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani itanitenga na Yesu Mwokozi? Ni watoto nimekataa, ni kazi nimekataa, ni familia nimekataa, ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Hapana, kabisa, hapana kabisa, hapana kabisa. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Ni urembo nimekataa, utajiri nimekataa, ni pesa nimekataa.
Hapana kabisa, hapana kabisa, hapana kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hiyo wimbo inaimbwa na hivyo tumesoma hiyo neno la Mungu. Ni kitu gani kitanizuia kupenda Mungu? Ni kazi? Nimesema hapana. Ni watoto? Nimesema hapana. Ni ugonjwa? Nimesema ni hapana. Kwa hivyo hakuna sababu nitapeana ile itanitenga na upendo wa Mungu. Kwa hivyo ningeomba siku ya leo upendo wa Mungu uwe mwingi ndani yetu, ili tupende huyu Mungu zaidi. Kila kitu uondoe, useme ni kado, ili tufanyie huyu Mungu kazi. Sunday si masaa mingi tunakujaga kazi ya kanisani kukaa. Tunakuja tu masaa kama 3 4, tunafanya kazi ya Mungu, alafu Mungu ametupea wiki mzima ya kufanya kazi yetu. Kwa hivyo ningeomba siku ya leo kila kitu isitutenge kufanya kazi ya Mungu, isitufungie kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo siku ya leo ningeomba ombi langu, kama kuna kitu imekufunga ili usifanye kazi ya Mungu, ili usipende Mungu na roho yako yote, ningeomba siku ya leo hiyo ombi yako, ambia Mungu akufungue. Kama mikono yako imefungwa, ambia Mungu akufungue siku ya leo. Kama miguu yako imefungwa, ambia Mungu wako akufungue siku ya leo. Roho yako kama imefungwa, usikii uko na mzigo ya Mungu, ambia Mungu, kama kuna uzito ndani yangu niondolee, ili niweze kufanyia huyu Mungu kazi. Kwa hivyo upendo wa Mungu uwe mwingi ndani yetu. Neno la Mungu linatuambia hata mamlaka isikufunge kutumikia huyu Mungu. Hata huku duniani kama kuna vitu zinaweza kukufunga usifanyie Mungu kazi, ondoe. Kama ni urembo, urembo unaweza isha, mali zinaisha, pesa zinaisha, kazi zinaisha, mambo yote yanaweza isha, lakini neno la Mungu ndio litaishi milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sijui ni kitu gani. Tuombee roho zetu. Najua hii neno inaweza kuwa chungu ndani yako, lakini hiyo kitu chungu ndio Mungu anataka ili ufanyike kama mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ningewaomba siku ya leo hii neno ifanye kazi yenu, kazi ndani yetu, inifanyie kazi, ikufanyie kazi ili tubadilike.
Nyumba ya Mungu tusiwe tunaambiwa tufanye kazi. Nyumba ya Mungu tusishinde tukisukumwa kufanya kazi ya Mungu. Lakini tujue kama vile sijui kama ilikuwa mahubiri ama ilikuwa Bible Study Sunday, tuliambiwa mtu asimame kwa position yake. Ujue kazi yako ni gani katika nyumba ya Mungu. Kama ni kuhubiri, hubiri, hubiri kabisa. Kama ni kuomba, uwe muombaji kabisa. Kama wewe ni uko wa praise and worship, fanyia Mungu kazi. Kama ni kupraise, una praise kitu imetoka ndani yako. Kama ni kuomba, omba kabisa. Ile kazi yote Mungu amekuweka, fanya na Mungu ataonekana. Kama ni kulilia nchi yetu, tulilie. Kama ni kusaidia wengine, tuwasaidie. Kama uko na uwezo wa kusaidia maskini, wasaidie, naye Mungu ataonekana. Vile tu Mungu ametakuwezesha kumfanyia kazi, tusimame hizo position, naye Mungu ataonekana. Huwezi sema unapenda Mungu na kuna mtu hapo analala njaa na huwezi msaidia. Umepata mtu amepata kitu lakini huwezi simama na yeye. Kazi ya Mungu ni mingi, lakini huwezi simama na kazi ya Mungu na unasema unapenda Mungu. Kwa hivyo tuambie Mungu atujulishe kazi yake ni nini? Kazi ile tunatakikana tufanye nyumba ya Mungu ni gani? Kwa hivyo ningeomba siku ya leo upendo wa Mungu uwe ndani yetu. Usiseme tu na mdomo, lakini matendo ionekane. Matendo ionekane, ionekane. Asubuhi ukikuja nyumba ya Mungu, wacha story. Kuja upige magoti, lilia Mungu, umwambie kazi ya Mungu tunaililia, tunaitisha wazee, tunaitisha wamama, tunaitisha wafanyikazi. Kuna mambo mengi natakikana kuombewa. Ukikuja tu nyumbani ya Mungu, uwe na mzigo wa Mungu, ukuwe intercessor ya kazi ya Mungu. Lilia, lilia hata wahubiri, waitizia nguvu. Kazi ni mzito, lakini tukiwashikilia Mungu ataonekana. Kwa hivyo upendo wa Mungu uwe mwingi. Ukililia watu, usikuwe tu unajiombea tu wewe, lakini beba mzigo wa Mungu. Kama ni kusimama na madhabahu za Mungu, unasimama na kazi ya Mungu. Kama ni wahubiri, unawaitizia nguvu mpya. Kama ni nchi yetu, unasimama, unalilia nchi yetu, unaambia Mungu afanye hivi, afanye hivi, na yeye anasikia, anangoja tu tufungiwe mdomo zetu, tumulilie, tumwambie tunataka nini. Roho zetu zikiwa safi, roho zetu zikiwa zinampenda, roho zetu zikiwa zinasema ukweli vile tunataka Mungu atutendee. Kwa hivyo siku ya leo ningewaomba, hebu tupende huyu Mungu. Upendo wake ni mwingi, upendo wake ni mwingi. Ni sisi tunamuachanga, lakini yeye hajawahi tuacha. Kwa hivyo hebu tupende huyu Mungu, tuwe tunamtafuta kila wakati, kila saa, kila wakati, kila wiki, kila mwezi na kila mwaka. Huyu Mungu ni yule yule, habadiliki. Anakuanga Mungu wa rehema mingi, bali ni vile utamwambia. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Kwa hivyo ningewaomba ndugu zangu, dada zetu, tuwe na kunyenyekea ndani yetu, tuwe na kunyenyekea ndani yetu. Vile neno la Mungu linatuambia, tuwe tunafanya vile neno la Mungu linasema. Kama ni kiburi tuondoe, tuwe na kunyenyekea, tuwe na kutii neno la Mungu, naye Mungu ataonekana. Kwa hivyo ningewaomba, hebu tupende Mungu zaidi. Upendo wake ni mwingi. Kwa hivyo ndio neno la Mungu linatuuliza, ni kitu gani kitatutenga kufanyia kazi Mungu? Hata kama ni kazi, najua tunakuanga wale mnaendanga kazi from Monday mpaka Saturday, mnakuanga mmechoka sana. Lakini ukiambiwa Sunday uende kazi, hiyo masaa umeambiwa ndio utafika. Lakini kama ni kazi ya Mungu, utasema ulale lale lale. Na yeye Mungu, si ndiye Mungu wa baraka zote? Ni yeye amekupea hiyo kazi, ni yeye amekupea hiyo afya ya kuweza kuamka asubuhi unaenda kazi, unafanya from morning up to jioni na unarudi ukiwa mzima. Lakini masaa mawili tu ya kuja kushukuru Mungu, ya kuja kumwambia vile unampenda, kwa kuja kumwambia anastahili, kumrudishia shukrani inakuanga ngumu sana. Lakini kama unapenda Mungu, hata kama umechoka.
Umechoka aje, utasema umechoka, utakuja tu na utaabudu huyu Mungu, utamuonyesha upendo wako, na si kwa mdomo, ni kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa hivyo ningewaomba, hebu tupende Mungu, tusianzie kupeana sababu ya kukataa kufanyia Mungu kazi, ya kukataa kupenda Mungu. Kama ni kazi amekupea, yes, hiyo ni baraka. Kama ni familia amekupea, yes, hiyo ni baraka. Kama mtoto amekupea, yes, hiyo ni baraka. Lakini kuna kitu tu anataka umpende na roho yake. Ukimpenda tu, ukiwa na kunyenyekea, na yeye ataonekana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ningeomba tusiwe na kitu inatufunga kutumikia huyu Mungu, kupenda huyu Mungu. Huyu ni Mungu ako na rehema mingi sana, bali ni kufanya kulingana na vile neno la Mungu linafanya. Linasema usitende kama neno la Mungu kama haijasema utende hivyo, usifanye hivyo. Lakini kama neno la Mungu limesema, fanyeni kama neno la Mungu. Tutende kama vile neno la Mungu limesema. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ningeomba tupende Mungu. Kama ni familia, tupende Mungu. Kama ni watoto wetu, tuonyeshe upendo wa Mungu. Kama ni wale wako na familia, tupende Mungu, tuonyeshane upendo katika familia zetu. Kama ni wale wanagoja kupata familia, pendeni Mungu, naye Mungu ataonekana kupitia kwa vile umependa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ningeomba tusome 2 Timothy verse 1 to verse 7. Chapter 1 verse 7.
Timotheo wa pili ukurasa wa kwanza mstari ni wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ati neno la Mungu limetuambia aje?
Nimesema maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu Kristo hakutupea roho ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama uko na uoga, jua roho wa Mungu ako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ningewaomba tuambie Mungu atuondolee uoga ndani yetu, ili roho wa Mungu apate nafasi ya kukaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ametupea roho ya nguvu na upendo. Kwa hivyo neno la Mungu tu linatuambia yeye ako na nguvu sana. Ametupa roho ya nguvu na upendo. Kwa hivyo ningeomba siku ya leo tukiomba ama ikufanyie kazi hii wiki, uambie Mungu tu akupe roho ya nguvu na upendo wa Mungu. Kwa hivyo ukipenda Mungu utampenda na nguvu zako zote. Utampenda Mungu na mawazo yako yote. Utapenda Mungu na kila kitu yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sijui wewe umependa Mungu aje. Ni wewe tu ukae hivyo ujiulize maswali. Kama ninafanya kama vile neno la Mungu linasema ati tukipenda Mungu tunampenda na nguvu zetu zote. Tunampenda yeye atatupenda na upendo, atatupe roho ya upendo. Sijui kama Mungu akiangalia roho yako anaweza ona upendo ndani yako. Akiangalia roho yako ni nini ataona ndani yako? Wewe unajua. Kwa hivyo tufanyie kazi roho zetu ili Mungu atupe nguvu na upendo ya kumfanyia kazi. Kwa hivyo ningewaomba siku ya leo tufanyie kazi roho zetu. Kama huna msamaha, ambia Mungu nisaidie kusamehe wengine. Kama kuna vitu nimebeba, Mungu nisaidie Ondoa ili upendo wa Mungu upatikane ndani yako. Juu kama kuna vitu umebeba, kama kuna watu umechukia, Mungu hataonekana. Hata ukiangalia kwa uso wako inaonekana tu huna furaha, juu kuna kitu imekufunga. Lakini wakati umeondoa vitu zote, upendo wa Mungu utapatikana siku ya leo. Upendo wa Mungu, furaha ya Mungu itapatikana ndani yako. Hata mtu mwingine akikuangalia hatasema huyu mtu amebarikiwa, juu upendo mwingi umejaa ndani yako. Kwa hivyo hiyo ni ombi yangu siku ya leo, upendo wa Mungu uwe ndani yetu, nguvu za Mungu ziwe ndani yetu, ili tuweze kufanyia Mungu kazi, ili tuweze kusimamisha familia zetu, ili tuweze kufanya kazi, ili tuweze kuombea wengine, ili tuweze kuhubiri jina la Bwana, ili tuweze kunena na demu. Ni lazima upendo uwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Kwa hivyo ningewaomba siku ya leo, ni ombi yangu, upendo wa Mungu uwe pamoja nasi, uwe unatembea nasi kila mahali, kila mahali utakuwa unaenda. Omba Mungu, omba ombi la Mungu, umwambie upendo uwe mwingi ndani yangu. Hata ukikosewa, kuna neno linasema hata kuomba msamaha ama kusamehe wengine, unasamehe au unasikia wamekuumiza kabisa, labda amekuja amekwambia kitu, ama labda amekunyang'anya kitu, labda kuna mali zako alienda nazo, labda wamekuongea na wamekutenga, hata labda mpaka ulipangiwa mpango na ukajua ni nani amekufanyia hivyo. Lakini ukisoma neno la Mungu linasema uwasamehe wote. Bwana Yesu asifiwe. Huwasamehe juu unawapenda, so, huwasamehe juu uko na upendo ndani yako, lakini neno la Mungu linakwambia ni lazima usamehe wengine ili Mungu naye apate nafasi ya kuonekana ndani yako. Najua hiyo neno ni ngumu, lakini nikuulize, si Mungu alitoa Yesu Kristo juu ya zile dhambi tulikuwa tumefanya, na kama alitoa mwana wake wa pekee ili akufe asulubiwe juu ya makosa yetu, je, zile vitu zote tulikuwa tumetenda, na wewe ni nani? Ni kitu kidogo tu sana umetendewa, lakini Mungu tu alitoa tu mwana wake wa pekee akasulubiwa juu ya dhambi zetu, juu ya ile mambo yote tulikuwa tumetenda mabaya, akakuja akatuokoa. Kwa hivyo hata kama umetendewa nini, ama kama bibi tuseme kama ni mimi niseme nimekosea Reverend, ni lazima anisamehe na mimi nimsamehe ili Yesu aweze kupelekana nasi. Lakini kama ndani yetu hatuna msamaha, hata Mungu hana hako ndani yetu. Kwa hivyo siku ya leo, kama unataka kupendwa na Mungu, kama unataka Mungu aonekane ndani yako, ni lazima tujifunze kusamehe wengine. Tuachilie wote, tuachilie wote, tuwaombe msamaha, tuwaombee tu, tuambie tu Mungu, ni neno lako limesema tuwe tunasamehe wengine. Juu wewe ulitoa mwana wako tu wa pekee ili akufe juu ya makosa yetu, na kama ulitoa tu mwana wako wa pekee juu ya makosa yangu, juu ya makosa ya watu wote, mimi ni nani niwache kusamehe wengine? Kwa hivyo ningewaomba siku ya leo tuachilie yote, tuachilie yote. Hata kama umefanyiwa nini, omba siku ya leo akupe roho ya kuachilia, ya kusamehe wengine. Ukifanya hivyo, naye Mungu ataonekana. Lakini hata tukiomba nini, ndio tunaonanga labda umeambiwa kitu na unaona tu kesho itapatikana, lakini juu huna roho ya msamaha, huna roho ya upendo ndani yako, unaendanga unaambiwa kama ni kazi ilikuwa umeulizwa, unaambiwa ulichukuliwa, lakini unaweza jaribu siku ingine. Lakini labda ni wewe tu umejifungia, labda tu ni wewe umefungia baraka zako juu ya kukosa upendo wa Mungu ndani yako, juu ya kukosa msamaha ndani yako. Ningewaomba siku ya leo hiyo ombi iwe ndani yetu, tuambie Mungu ile kitu yote tumebebana, hata kama ni familia tumeolewa, tumechukiwa, tuachilie wote, tuwaforgive wote, naye Mungu aweze kupatikana mahali popote ulipo. Kama umekosewa, ambia Mungu, nipe tu roho ya kuwasamehe wote, niwachalie wote, naye Mungu atapatikana. Kwa hivyo ningewaomba siku ya leo tuwe na roho ya msamaha, tuwe na upendo mwingi ndani yetu, tupende hata wale hawana, watu wote tuwapende na roho zetu zote, Naye Mungu atapatikana. Neno la Mungu limetuambia tusipende tu watu wa familia zetu, lakini hata wengine, hata manimba, hata wale hawajui Mungu, tuwapende naye Mungu atapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the word key ya siku ya leo ni love. Na love ni lazima uifanyie kazi. Si ku kneel down ati uombe, lakini ni kazi ufanye. Juu tukiomba bila upendo, hiyo ni kazi bure. Hiyo ni makelele mbele za Mungu. Hata ukisoma neno na ufanye kulingana na hiyo neno na una upendo ndani yako, hiyo ni kazi bure. Hata tukinena na lugha mpya na hatuna upendo, hiyo ni kazi bure. Kwa hivyo siku ya leo ningewaomba upendo ifanye kazi ndani yetu. Tuambie Mungu, roho ya upendo ndiyo tumeomba itembee nasi siku ya leo, na tukiomba hivyo Mungu atapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ningeomba tumalizie na 1 John chapter 2 verse 5. 1 John chapter 2 verse 5.
Yohana wa kwanza ukurasa wa 2 mstari wa 5 inasema, lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio neno inasema, lakini yeye aliyeshikaye neno lake katika huyo upendo wa Mungu amekamilika kweli kweli. Katika hili iwajue ya kuwa tumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati upendo umekuwa ndani yetu na tumefanya katika neno la upendo, tutakuwa tumekamilika kabisa kabisa. Amen. Kwa hivyo neno la Mungu rĩtitwĩrĩte atĩ kũhoya mũno nĩkuo gũgũtũma wone Ngai, no rĩratwĩra wendo wa Ngai ũkorwo wĩ mũingĩ mũno thĩinĩ witũ, na rĩrĩa twagĩa na wendo mũingĩ mũno thĩinĩ witũ, hĩndĩ ĩyo Ngai noguo arĩonekana, hĩndĩ ĩyo noguo tũgũkorwo tũkamĩrĩkĩte mbere ya Ngai. Koguo ti kũhunjia mũno gũgũtũma ũmenyane na Ngai, ti kũhoya mũno gũgũtũma ũmenyane na Ngai, ti kũina mũno gũgũtũma ũmenyane na Ngai, ona ti gwĩka maũndũ manene megũtũma ũmenyekane na Ngai, no weka ta kiugo kĩa Ngai, wendo wa Ngai. Wahunjia kiugo kĩa Ngai wendo, hĩndĩ ĩyo Ngai noguo egũkorwo arĩ mũnene thĩinĩ waku, hĩndĩ ĩyo noguo ũgũkorwo ũkamĩrĩkĩte thĩinĩ waku. Koguo ona tũngĩhunjia na tũringe ciama, ona tũhonie cionje na ciĩtware, twambere itaigua na ciigue, na twage gwĩka ta wendi wa Ngai, tũkorwo tũtarĩ na wendo thĩinĩ witũ, ũcio no wĩra wa tũhũ na ndũrĩ na mũcara. Kwa hivyo ningeomba siku ya leo upendo uwe mwingi ndani yetu, upendo uwe mwingi ndani yetu. Hiyo neno tuifanyie kazi. Kama sina upendo ndani yangu, unirudao. Hata ukiwa kwa nyumba yako, tafuta mahali useme hii ni madhabahu yangu, mahali nitakuwa ninainulia Mungu. Umuombe Mungu tu, mwambie upendo uwe ndani yangu. Naomba tu, kama kuna kitu iko ndani yangu inanifanyanga nisiwe na upendo na kupenda Mungu na kufanya kama neno la Mungu vile linasema, tuambie Mungu atuwezeze tu tufanye kulingana na mapenzi yako. Kwa hivyo ningewaomba siku ya leo, hiyo ombi iwe yako siku ya leo. Ambia Mungu, sitatoka hapa kama sitabadilika. Ndikuma haitagarũrũkĩte, nĩngũhoya tu mũrũ na mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ na mwarĩ wa ithe witũ, wendo wa Ngai ũrogũtongoria, wendo wa Ngai ũrokorwo wĩ mũingĩ thĩinĩ waku, ũronekana rĩrĩa wagĩa na wendo nĩ ũgĩaga na wendo mũingĩ. Ona ũgĩteithia mũndũ ũngĩ ndũiguaga hinya tondũ nĩ ũmwendete, ona bamĩrĩ yaku nĩ ũmĩendaga tondũ wĩna wendo. No rĩrĩa gũtarĩ wendo, ona ũngĩtio kĩndũ nĩ kũrakara ũrakaraga kana ũkanjia ũru. No rĩrĩa bamĩrĩ kwagĩa na wendo, Muthuri angĩtio kĩndũ nĩ mũtumia amũneaga na ngoro theru, tondũ bamĩrĩ ĩyo ĩna gĩkeno. Ĩnake Ngai rĩrĩa twamwenda, wakati tumependa Mungu, upendo ikiwa mwingi, tumemuonyesha upendo, ni nini hata tupe? Si kila kitu atatupe, si baraka zake zitatembea nasi. Kwa hivyo ningewaomba siku ya leo tupende Mungu na roho zetu, ti gwĩtua, ti gwĩtua, tondũ no ũnjĩtuĩre, no ũtuĩre ndungata, no ũtuĩre neighbor yaku, no ũtuĩre mũcirika ũcio ũngĩ, no Ngai ũrĩa ũroraga matu-inĩ acũthĩrĩria ngoro yaku, ona rũthĩro rũrĩa rwĩ thĩinĩ waku, ona kũnyũrũria kũrĩa gwĩ thĩinĩ waku, ona wamwĩta ndangĩonekana. No rĩrĩa wendo ũgũkorwo wĩ mũingĩ thĩinĩ waku, ukiita Mungu yeye atapatikana. Ukitafuta Mungu yeye atapatikana. Kwa kazi yako ukiita Mungu yeye atapatikana. Vile vyovyote utamwambia, hata ukiwa na ugonjwa, ukiombea tu uko na upendo ndani yako, Mungu atakuponya. Vile vyote utakuwa unalilia Mungu, kama kuna upendo ndani yako atapatikana. No Ngai atũraihĩrĩirie tondũ wendo hatirĩ. Ngoro citũ nĩ nyũmũ, ũrauga ngũhera ũcio atĩa, anjĩkire anjĩkire, no kaĩ ũtangĩrora arutire mwana wake wa pekee agĩkua akĩambwo mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ marĩa twehĩtie, twekĩte maũndũ me magigi matangĩakenirie Ngai, no Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha agĩtũtũmĩra mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha oke atũhonokie. Kwa hivyo leo ningewaomba tukisimama, ningewaomba hiyo ombi tuombe. Jitafute, usiombe tu kama kuna ombo, lakini tafuta, angalia roho, rora ngoro yaku, wĩre Ngai nĩ ngũnyoteire, nĩ ndĩrenda tu gũcenjio nĩwe, nĩ ndĩrenda wendo waku ũkorwo wĩ mũingĩ thĩinĩ wakwa. Na warĩrĩra Ngai ũguo, nake nĩ egũkũigua. Nĩ ũrĩhoyaga ihoya rĩkaiguĩka, nĩ ũrĩmwĩraga ũndũ na ũgekĩka, nĩ ũrĩkaga ũndũ ona waiga biacara ĩyo wamĩigĩrĩra guoko, tondũ nĩonete wendo wake ũrĩa mwendete naguo, nĩ arĩmĩrathimaga. Mũciĩ waku waga thayũ, wamwĩta nĩ arĩkũheaga thayũ. Kanitha ta ũyũ twĩna wendo, ona twanyitana twauga nĩ gwĩka ũndũ nĩ tũrĩwĩkaga, tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro na Ngai, tondũ nĩ twendanĩtie ũmwe na ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ ũrehithĩra ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ũracambia ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ũrokĩrĩra ũrĩa ũngĩ, tondũ wendo wa Ngai wĩ thĩinĩ witũ. Kwa hivyo ningewaomba siku ya leo, upendo wa Mungu uwe ndani yetu. Tupende Mungu, tutafute Mungu kwa roho na kweli, roho zetu ziwe na kunyenyekea, kiburi iondoke ndani yetu, tondũ Ngai nĩ aroraga, nĩ athũire ngoro ĩrĩa ĩ kiburi, ngoro ĩrĩa ĩtanyihaga, ngoro ĩrĩa yambararagia, nĩ amĩthũire makĩria. No rĩrĩa twagĩa na kũnyiha, Ngai nĩ ekuonekana, wendo nĩ ũkuonekana, kiburi ikiondoka ndani yetu, naye Mungu atapatikana. Tukiwa na kunyenyekea, naye Mungu atapatikana. Kwa hivyo ningeomba siku ya leo tusimame ili tuabudu Mungu, tuambie Mungu tu atusaidie kuwe na roho ya upendo, kuwe na kunyenyekea ndani yetu, kiburi atuondolee, roho ya kunyenyekea iwe ndani yetu siku ya leo. Kwa hivyo ningewaomba tu, fungua roho yako, fungua roho yako. Hata hiyo mashida unapitia, labda ni wewe umejiletea juu huna upendo ndani yako. Labda ile magonjwa tu iko ndani yetu, labda ni sisi tumejiletea juu hatuna msamaha ndani yetu. Labda kazi yetu haziendelei vizuri juu hatuna upendo, hatuna msamaha ndani yetu. Naye Mungu akakaa mbali nasi, hata tukimuita anakaa mbali nasi. Labda familia yako haina upendo juu huna msamaha, huna upendo wa Mungu. Siku ya leo lilia Mungu, mwambie tu Mungu, unamwalika katika familia yako, hata watoto wako labda hawakusikii juu una upendo ndani yako, una upendo wa Mungu ndani yako, unamsamehe na watoto Mungu shetani amewataki juu kuna milango umefungua. Siku ya leo ningewaomba tufungue roho zetu, tunyenyekee, tuambie Mungu tu atupatie roho ya upendo, atupe nguvu zake. Bila yeye hatutaweza, lakini tukimuita, tukionyeshana tunampenda kutoka ndani yetu kwa roho zetu, naye atapatikana. Yeye anasema Mungu tukimuonyesha ako ndani yetu, naye ni mkweli, ni mkweli. Kwa hivyo tukimuomba atakuwa anajibu maombi yetu, tukimuita atakuwa anaitika. Kwa hivyo ningewaomba tufungue roho zetu, ambia Mungu tu, ninakuita siku ya leo, nĩndĩragwĩta Mwathani, onekane thĩinĩ wa mũtũrĩre itũ. Koguo ngeomba tuabudu wimbo moja.
Ili tujipeleke mbele za Mungu, na najua Mungu atatubariki na